Yes, tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2021. Karibu tena kwenye sekeseke za kimichezo, nikukaribisha leo dimbani. Ni mimi Golden Boy. Twende tukaangazia yale ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, jana golikipa Benedict Aule Tinoko ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Geita Gold kwa mkataba wa mwaka mmoja tayari imekamilika, na baadhi ya sajili zingine ambazo zimekamilika ni Vitalis Mayanga tayari amejiunga na kikosi cha Polisi Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho, pamoja na George Mpole pia amejiunga na Geita Gold, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Polisi Tanzania. Na huku Simba Sports Club wakikamilisha sajili ya beki wa kulia kutoka KMC, namzungumzia beki chipukizi na kitasa Israeli Patrick Mwenda kwa mkataba mnono ambao unatajwa ni takribani miaka 3. Hii ni kwa ajili ya kuongeza nguvu tu, na ikumbuke katika upande ambao anacheza Israel Patrick Mwenda yupo beki kisiki kweli kweli, Shomari Salum Kapombe. Inawezekana ikawa ni chachu nzuri katika kupata ubora wa Israel Patrick Mwenda. Na huo ndo mwisho wa sajili ambazo zimekamilika, lakini kuna sajili ambazo zinatajwa muda na wakati wowote zinakwenda kukamilika. Namzungumzia Saido Kunate kutoka katika nchi ya Mali, mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na mabingwa watetezi Simba Sports Club, mchezaji wa timu ya taifa ya Mali Saido Kunate mwenye umri wa miaka 24. Na huku Young Africans wao wakitajwa kumsajili beki wa kati, namzungumzia Litombo kutoka katika kikosi cha AS Vita ya huko nchini Kongo, na muda na wakati wote anatajwa Litombo atakwenda kusajiliwa na kutajwa katika kikosi cha Dar es Salaam Africans, na tuwe tayari, wanasema wao tuweke bando. Na tukitoka katika taarifa hiyo twende kwenye taarifa nyingine. Jana kikosi cha Dar es Salaam Africans kimefika salama katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kukita kambi ya siku 10, ambako kikosi hicho kimeondoka na wachezaji wote ambao wamesajiliwa msimu huu na pamoja na wale ambao walikuwa katika msimu uliopita, nikiwa na maana jeshi zima la manjano na kijani lishatia kambi katika nchi ya Morocco, huku wakienda kukutana na kocha wao mkuu namzungumzia Nasreddine Nabi katika nchi hiyo hiyo ya Morocco. Tunaweza tukasema Simba na Yanga wapo tayari kimaandalizi katika nchi ya kifahari huko nchini Morocco. Kila la heri vilabu vyetu vyote viwili katika uwakilishi mwema wa kimaandalizi huko nchini Morocco. Tutoke kwenye taarifa hiyo tukamwangazia nyota kwelikweli ambaye anacheza katika falme za Kiarabu, Mtanzania Saido Saidi JR ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha Mbao. Jana ametangazwa kuwa mfungaji bora katika nchi ya kifalume katika ligi ya chini ya umri wa miaka 21 kwa kuwa mfungaji bora kwa takribani magoli 22 ambayo ameyafunga katika kimia chake na akipiga takribani asisti 10 katika michezo 20 tu aliyocheza katika timu yake. Huyu ni Mtanzania ambaye anakipiga katika nchi za kifalume. Namzungumzia Saidi JR, anang'ara kweli kweli na kuiwakilisha vyema Tanzania huko ughaibuni. Inawezekana ikawa nyota ambayo inaangaza vizuri kweli kweli. Tunaweza tukasema kila laheri Saidi JR katika nchi yako ya Tanzania, tupo nyuma yako tukikuombea. Na haya ni kudra ya soka la Tanzania. Tunaweza tukasema huko ambako anatuwakilisha akawe mwakilishi mwema kama walivyo akina Mbwana Ali Samatta. Tupae sasa kwenye uga wa kimataifa, nikiwa na maana tutoke nyumbani tuelekee huko ughaibuni ambako inaelezwa mchezaji bora katika kutokea hapa duniani, namzungumzia Cristiano Ronaldo Repichichi Junior Le Kamandeta, namzungumzia Mleno ambaye anakipiga katika kikosi cha Juventus. Huyu anatajwa kurejea katika kikosi cha Real Madrid, na taarifa hizo zimetajwa na rafiki wake wa karibu kwelikweli ambaye ameeleza Cristiano Ronaldo kwa sasa anahitajika na kikosi chake cha zamani Real Madrid, na wazungumzia mabingwa wa kihistoria katika kombe la UEFA Champions League. Hawa wanatajwa kumrejesha nyota kwelikweli Cristiano Ronaldo. Wewe ambaye ni shabiki wa soka pamoja na shabiki wa Cristiano Ronaldo, unaweza ukasema ni wakati sahihi wa Cristiano Ronaldo kurejea katika timu yake ya zamani Real Madrid, ama asubiri kidogo huko huko katika bibi kizee vya Torino, nikiwa na maana Juventus. Huu ndo mwisho wa sekeseke za kimichezo, na mimi nilikuwa ni James Yebo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine. Chao.